Ombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amin. Waheshimiwa, tukae. Waheshimiwa wabunge, karibuni katika mkutano wetu wa tatu, kikao cha 46. Katibu.
Maswali.
Maswali, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Namwita Mheshimiwa Injinia Chacha Mwita Wambura, mbunge wa Geita mjini, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itabuni na kutekeleza miradi mikubwa ya uzalishaji mali Geita mjini ili kuongeza vyanzo mbadala vya mapato?
Kwa niaba ya Mheshimiwa Injinia Chacha Mwita Wambura, basi niombe serikali itupatie majibu ya swali namba 541 la wananchi wa jimbo la Geita mjini.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Dr. Festo Dugange.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Chacha Mwita Wambura, mbunge wa jimbo la Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Geita inaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa miwili ya uzalishaji mali ambayo baada ya kukamilika kwake itaongeza mapato ya halmashauri. Miradi hiyo ni ujenzi wa jengo la kitega uchumi lenye ghorofa 8 unaotekelezwa katika eneo la Gedeko katika kata Kalangalanga kupitia fedha za mapato ya ndani kwa gharama shilingi bilioni 12.9 na ujenzi wa stendi ya mabasi unaotekelezwa katika eneo la Magogo katika kata ya Bomba Mbili kupitia mradi wa TACTIC kwa gharama shilingi bilioni 19.17. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango mingine iliyopo ni pamoja na ujenzi wa soko la wafanyabiashara katika eneo la Nyakumbu kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali na kuongeza mapato ya halmashauri. Tayari shilingi milioni 500 zimetengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2026/27 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri itaendelea kubuni vyanzo vingine vya uzalishaji mali kila mwaka kwa lengo la kuongeza mapato ya halmashauri kwa kuzingatia fursa zilizopo na uwezo wa kibajeti kwa kutekeleza miradi itakayoibuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.